Maandiko kuna mahali Elisha aliona yule mwanamke aliyefiwa na mtoto anakuja, lakini Elisha hakufahamu yule mwanamke nini kilitokea. Akasema Bwana hakunionyesha nini kimempata huyu mtu, lakini inaonekana ndani yake ni kama ana uchungu, ila Bwana amenificha, hajaniambia ni tukio gani ambalo limefanya nini, limenipata. Lakini pia ukisoma kuna mahali kuna mfalme alikuwa amemfuata nabii, I think alikuwa ni Elisha, akwenda kujua baadhi ya taarifa. Elisha akasema una bahati, kama asingekuwa fulani nisingeweza hata kukutazama. Kwa hiyo leteni kinanda kipigwe ili asikie roho wa Mungu atasema nini naye. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anamfunulia mambo nabii automatically, yaani unanipigia tu simu nikajua tayari nini ambacho nakipitia. Lakini kuna wakati utanishirikisha mambo yako alafu inabidi nichukue pia muda wa kufanya nini, wa kuomba. Kwa hiyo sio kila kitu Mungu atanifunulia kwa wakati ambao mtu anayenitafuta anahitaji, inategemeana. Ndio.
Lakini sasa hiyo huduma ambayo umepewa ya unabii, yani inakutaka sana kwenye uwepo wa Mungu.
Yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu nabii na ni jicho la kanisa. Nabii ni jicho kwa taifa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingine nadhani kama ni nabii. Kwanza nakupongeza kwanza. Ndicho ambacho kimenifanya mimi yani kwanza mimi mwenyewe nikupende. Kwa ndicho ndio mimi nikupende. Kwa ile hatua ya kufesi watu na kuambia kwamba sasa wewe hicho unachofanya si sahihi. Mungu hataki hivyo. Yaani hicho kimesababisha nikupende kwa sababu kwanza kumsema mtu kwa namna hiyo, kwanza unakuwa yani unakuwa ni ile hali ya kujihesabu kwamba nafsi yangu si kitu. Kama yani ni ile tu Mungu ameondoa uoga. Lakini hata pia maandiko yamesema Mungu hakupatia roho ya uoga, bali ametupatia roho ya ujasiri. Kwa hiyo kwenye hilo sababisha nikupende. Lakini pia kwa haraka haraka ili tukachukua muda. Yaani ili mwanzo wako wa kuokoka ilikuwa vipi na uliokoka ukiwa na una umri gani? Na sijui kama mtu anaweza kujua pia una umri gani mpaka sasa. Kama inaweza kuwa ni muhimu, kama sio muhimu kwenye umri, lakini kwenye vingine kwa uliokoka ukiwa na umri gani? Unaweza ukatuambia ili kwamba tujue kwamba ulipookoka ulikuwa una umri gani na ilikuweje mpaka ukaokoka.
Of course kitu ambacho pia nataka mtazamaji afahamu ni kwamba nilizaliwa kwenye familia ambayo ilijaa masuala ya ushirikina. Kwa hiyo kwa kawaida ni kama kusema familia ambayo ilipotoka hakuna nuru ya Mungu ndani yake kiuhalisia. Sasa ilipofika mwaka 2018, of course mimi kabla sijaokoka, kuna wakati fulani hali ya kimungu ilikuwa inanijia ndani yangu, japokuwa sikuwa nimeokoka, nikajikuta ninaomba, lakini japokuwa ni kwa mizaa, lakini nikajikuta ninaomba. Sometimes nikajikuta ninahubiria hata vitu ambavyo havina uhai kwa mzaa. Kuna hali fulani ilikuwa inanijia ndani yangu. Ilifika hatua kwa sababu ya ile hali inanijia mara kwa mara, nikawa kuna kitabu fulani, vitabu fulani vinagawiwa shuleni kwa wanafunzi wakati nipo shule ya msingi. Kikawa kina sala fulani ya toba mle ndani. Kwa nikawa nasoma ile sala kwamba Mungu naomba unisamee hapa nisitende dhambi tena, lakini nikitoka pale baada ya muda inanirudisha tena kwa sababu sijapata mtu ambaye yupo connected na Mungu ili aniconnect na mimi. Sasa ulipofika mwaka 2018, ndipo neema ya Mungu ilishuka. Nakumbuka nilikuwa kidato cha kwanza na wakati huo sikuwa nimefikisha hata miaka 18. Nilikuwa nipo kama kwenye miaka 14 hivi. Kuna kijana nilikutana naye, of course ni umri wake ni kama mimi, akanishuhudia habari za Yesu. Alikuwa ni mtoto wa mchungaji yule. Aliponishuhudia, na kwa sababu ni kitu ambacho muda mrefu kilikuwa kinanitafuta. Actually wakati tupo shule ya msingi ilikuwa inafikia mahali mchungaji yule alipokuwa anakuja kufundisha vipindi vya dini, alikuwa ni mchungaji wa makanisa ya kiroho. Akitoka pale nilikuwa mimi na mwenzangu tunamfuata mchungaji, tunamwambia mchungaji tunataka tuokoke. Tunamfuata pale pale shule, tunamwambia mchungaji tunataka tuokoke. Sasa anatuambia basi mje baadaye kwenye ibada ya jioni saa 10, kwa sababu alikuwa anakuja kufanya kipindi siku ya Jumatano. Sasa unakuta saa 10 nafika, tunajipanga kweli tunaenda kanisani tukaokoke. Tunafika pale tunamkuta yupo madhabahuni anahubiri, sisi tumesimama nje kwa mbali tunamwangalia. Watu tunaamua kuwailisha, tunarudi zetu nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo najirudia mara kwa mara, lakini ilipofika wakati Mungu akanikutanisha na mtu sahihi na nikapata hizo habari na nikavutwa ndani yangu. Kijana alinitazamisha kwamba hujui nini kitakachotokea baada ya kufa. Kwa hiyo nikavutwa sana na ile habari na nikatamani sana. Hapo ndipo safari yangu ya wokovu ilianzia mwaka 2018 nikiwa na miaka kama 14.
14.
Nikaendelea kwenye mazingira hayo mpaka leo. Ndio.
Aisee, hongera sana. Mungu amekutafuta ukiwa bado mdogo na bado hujichanganya na mambo ya dunia. Maana kuna watu ambao Mungu anawaokoa hata umeshachanganya na dunia, lakini Mungu hajaruhusu Kujichanganya na dunia, akakuokoa na akakuokoa mapema kwa mapema. Mimi nadhani sasa hapa mimi kwa sehemu tayari nishaelewa kwamba ulipookoka ilikuwa vipi, kwamba ulihubiriwa na mtoto wa mchungaji.
Yes.
Aha. Sasa kwenye nini baada ya kuokoka, kama umesema kwamba umegusia kwamba familia, kwamba kutoka kwenye familia ambayo kwamba mambo ya ushirikina ilikuwa japo kuna kipindi niliwahi kuona kwenye mmoja wa masomo yako ulikuwa unahadisia, unaambia watu wajue kwamba umetoka, kwamba umewahi sijui kuoa, sijui jini, sijui nini.
Ndio. Yeah, okay.
Unaweza ukahadisia kidogo ilikuweje? Hiyo ni baada ya kuokoka ama kabla ya kuokoka? Hiyo
Of course hilo tukio la kumiliki jini ni kabla ya kuokoka.
Kabla ya kuokoka.
Kabla ya kuokoka na kwa sababu yes, chini ya miaka 14.
Chini ya miaka 14 hiyo.
Actually kipindi hiki watoto wanaingia kwenye hatua ya ujana mapema sana.
Mapema.
Unakuta mwingine ana miaka 11, mwingine ana miaka 10, lakini tayari kuna hali zishaanza kubadilika kwenye mwili wake. So actually kipindi hicho nilikuwa nina miaka kama 12. Tayari ile hali ya ujana ikawa imeshaniingia, mabadiliko ya mwili na kila kitu. Na kama nilivyokuwa nimesema kwamba nilikuwa nimezaliwa kwenye familia iliyofunikwa na giza, misingi yangu iliharibika tokea ninazaliwa. Kwa kitu ambacho kilitokea ni kwamba nikawa ninapenda sana kuangalia zile filamu za majini zile, yani mtu ameoa jini linampa pesa, zile filamu kipindi hicho nikawa napenda sana kuziangalia. Sasa wakati naziangalia, shetani akatengeneza kitu fulani ndani yangu, nikawa na mimi ninatamani siku moja nije kumiliki mwanamke jini.
Jini.
Ilikuwa ndo ndoto yangu. Yaani kama kuna mtu anasema mimi nina ndoto ya kuwa rubani na amemaanisha, basi na mimi nilikuwa nina ndoto ya kumiliki mwanamke jini na nilikuwa nimemaanisha, kwa sababu kupitia zile filamu nikawa nimeona faida ya kumiliki mwanamke jini, nitalindwa, nitapata pesa. Kwa vitu kama hivyo vikawa vimeni attract, vimenivutia mimi kutamani. Sasa baada ya ile hali kuumbika ndani yangu, kilichotokea ni kwamba karibia masaa yote kwa siku nikawa ninawaza kuwa na mwanamke jini na namna nitakavyokuwa ninaishi naye, maisha yetu, nyumba tutakayokaa, tutakavyokuwa tunalala, tutakavyokuwa tunafanya uasherati uchafu na yani akili yangu ikawa imeharibika. Ilikuwa inafika mahali mwalimu akiwa anafundisha darasani, ninaangalia tu mbele ili kumtia moyo kwamba tuko pamoja, lakini akili inakuwa haipo, inakuwa haipo. Kwa hiyo nikiingia kulala saa 3, basi usingizi utakuja saa 5, saa 6 mpaka saa 7. Haya masaa yote hapa ninawaza. Shetani alikuwa amenikamata na kila siku akawa ananifungulia ukurasa mpya wa namna ya kutafakari hilo jambo. Kwa kila siku likawa lina nguvu ya kitofauti. Na ikitokea nimezinduka usingizini saa 10 alfajiri, basi sitalala mpaka asubuhi. Hayo mawazo yanaendelea kuchukua nafasi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba ufalme wa giza upo na unafanya kazi. Sasa baada ya shetani kutengeneza hayo mazingira ya hiyo ashiki ya kutamani kuwa na mwanamke jini, ikafika wakati sasa na shetani akajibu maombi yangu, akajibu mawazo yangu, akatenda kile ambacho nilikuwa ninatamani. Na nakumbuka ilikuwa ni kama ndoto ambayo ilibeba uhalisia ndani yake. Ile siku nilipokuwa nimelala nikajikuta nipo kwenye mazingira na mwanamke wa kishetani. So baada ya hapo agano likafungwa baharini, and then kutokea hapo ikawa sasa kila nikilala najiona nashiriki na mwanamke kitendo kile, na nikiamka ninakuta kweli nimefanya hicho kitendo. Kuanzia nina hiyo miaka 12, kuanzia nina miaka hiyo 12 nikuta nimefanya hicho kitendo.
12.
Kwa hiyo ikaendelea hivyo mpaka nilipokuja kuokoka, ndio Yesu akanisaidia kwenye hicho kipengele.
I say, kweli I say, Mungu amekutoa mbali. Hivi sasa unafikiria kama Yesu asingekuokoa, hivi sasa ungekuwa tajiri sababu huyo jini, au ingekuweje? Ungekuwa kwenye hali gani?
Actually kama Yesu asingeniokoa, aidha ingetokea mambo mawili. Jambo la kwanza, ningekuwa ni mtu ambaye nina uraibu wa matumizi ya madawa ya kulevya kiwango cha kuwa kama kichaa. Kuwa kama kichaa. Kama sivyo, jambo lingine ambalo huenda lingetokea, ningekuwa nimeshafariki kutokana na mazingira ya nyumbani, ushirikina ulivyokuwa na namna watu walivyokuwa wanakufa vifo vya kutengenezwa. Kwa ningekuwa nimeharibikiwa sana au ningekuwa nimeshapotea. Ndio.
Basi nadhani kwa hapo kwa sehemu nadhani kwa sehemu hapa mtazamaji, hata mimi nimeelewa namna historia yako kwa ufupi namna ilivyokuwa. Najua historia yako ni ndefu.
Yes.
Tuseme kwamba tuianze sasa hapa tuweza tukamaliza muda mrefu. Kwa hiyo lakini kwa hapa kwa sehemu tu tayari nadhani tumeelewa. Na sasa mtazamaji, wewe ambao umetufuatilia, umesikia historia ya mtumishi hapa.
Kama ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unajiuliza, kama kwa maangalio unajiuliza kwamba ilikuweje, aliokoka vipi, mbona bado kijana mdogo unabii ameupata vipi? Labda kwa swali moja la kwa ajili ya labda kuna kitu gani ambacho umewahi kukiona kikatukia, yani umewahi kukitabiri kama nabii kikatukia, ni kitu gani ambacho umewahi kukiona?
Actually ni vitu vingi kama nilivyotangulia kusema mwanzoni. Kuna baadhi ya maswala nilikuwa ninayaona kuhusu kanisa, sio mbali tulipokuwa ninasali, lakini wakati mwingine mpaka kwa watu ambao nimekuwa nikiwasiliana nao. Kuna mtu ananipigia simu anasema, mtumishi, nilikuwa nasali mahali fulani, lakini kuna vitu vimetokea nikaamua niache. So Roho wa Mungu ananijia anamwambia kwamba hilo kanisa litaenda kufa kabisa na litasambaratika kabisa. Ilikuwa ni kitu ambacho ninakitabiri katika ufunuo, na kweli ninapoongea na wewe dakika hii anasali mchungaji peke yake, analia, anaomba msamaha kwa washirika. Na alikuwa na washirika wengi kiasi cha kwenda mpaka Marekani, anatoka out na nini, mambo yalikaa vizuri, lakini sasa hivi hakuna kitu. Ukiachana na hilo, Mungu amewahi kunionyesha maono mengi sana kuhusiana na baadhi ya maeneo, na nimekuwa nikisema nao hao watu, na walipokuwa wakipuuza kweli kile ambacho nilikiona kimekuwa kikitokea. Ndio.
Kwa kweli Mungu akubariki sana. Sasa hapo nadhani tuishie hapa kwa leo. Tuishie hapa kwa leo, lakini kama kwa kitu kingine unaweza kuongezea, unaweza ukaongezea ili kwamba tumalize, tuwage watazamaji, ili kwamba tujiandae kwa ajili ya vipindi vingine ambavyo vinakuja. Usitoke hapa, endelea kubaki hapa. Ukiona tu tumepandisha video, wewe sikiliza maarifa ambayo mtumishi wa Mungu ambayo anayo na ambayo ametoka nayo Morogoro kuleta kuja nayo hapa, na ni kwa ajili yako. Mungu ameweka vitu vingi, hii ni hazina ya Mungu, ameweka vitu vingi ndani yake. Kwa hiyo nadhani ukimsikiliza kwa makini, nadhani utapokea kitu ambacho Mungu anataka ukipokee cha kiunabii. Kama kitu cha kuzungumza unaweza kuzungumza ili kwamba tuwaage.
Yes, kitu ambacho naweza nikazungumza na mtazamaji ni kwamba sio kila nabii unayemuona leo ni nabii, lakini pia kuna aina za manabii. Kuna nabii ambaye anapewa kushughulika na taifa, kuna nabii ambaye anapewa kushughulika na mataifa, lakini pia kuna nabii ambaye anapewa kushughulika na eneo fulani peke yake au kushughulika na vitu fulani peke yake. So naweza kukuta baadhi ya watu wanasema, nabii, mbona huongelei swala fulani, mbona huzungumzii jambo fulani? Actually nabii huwa hazungumzi kwa mapenzi yake, ila kile ambacho anaonyeshwa na Mungu. So kuna aina za manabii hizo. Kwa mfano kusoma kwenye maandiko, kulikuwa na watu wanaitwa wana wa manabii. Wale wana wa manabii nao pia walikuwa ni manabii, lakini namna walivyokuwa wanafanya ni tofauti na kina nabii Elisha na kina nabii Elia na kadhalika. So zingatia hiki kitakusaidia.
Amina. Kwa hiyo kwa muda huu tunakuaga na tukutakie amani ya Bwana. Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe. Mungu aendelee kukubariki. Mungu aendelee kuwa jibu lako. Kama una swali lolote lile, unaweza ukaandika hapo kwenye comment. Nadhani nabii ataona swali lako na atakujibu swali lako. Kwa hiyo kama swali lolote lile unaweza ukauliza hapo kwenye comment, na Mungu atakubariki. Na kama bado haujasubscribe, usubscribe channel hii ili kwamba uendelee kuwa mwanafamilia pindi tunapopandisha masomo, ili kwamba uwe wa kwanza kuyaona na kupokea kile ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Nikutakie amani ya Bwana. Shalom, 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 shalom.